Mambo Kevo.
Poa sana.
Karibu sana kwa studio.
Asante.
Now, Kevo has a very interesting story of how he made it out of being a drug addict for quite a number of years. And also talks about how he started being, or rather he was introduced to alcohol at the age of 5 by his dad. So, Kevin, welcome to the studio. So tell us about your story.
Thank you.
So manze, yani nilikuwa naisoma because it was in the Daily Nation.
Yeah.
And when I read it, I was like, oh my gosh, we have to have Kevin in the studio. He has to talk about his transformative journey. Ndo wasee wajue ulitoka hapa, ukafika hapa na sasa unajaribu kusaidia wasee, si ndio? So karibu kwa studio. So let's talk about how you got into alcohol. Ati budako alikuintroduce kwa mvinyo?
Yeah. During normal gatherings zile zinakuanga nyumbani, my dad was taking alcohol and he was giving us Smirnoff Ice mixed with Sprite. So now, fortunately or unfortunately, there were domestic violence at home.
Yeah.
My dad was a violent man and he was beating my mom. So in the process, they opted to divorce.
Yeah. Yeah.
So during the middle of the divorce proceedings, I developed a hearing problem. And then my mom was like telling my dad, "Hey, take Kevin to hospital, he can be treated, then he becomes better." But my dad was refusing.
Yeah.
So when he accepted, he played like a game.
Uh-huh. Yeah.
It was during a math class when I was in primary school. And then my dad came, akaniambia nakupeleka mahali.
Okay.
So akanidump kwa hospitali.
What do you mean alikudump?
Sikujua niko wapi. I just found myself in hospital.
Akakuacha huko?
Yeah.
Na hukujua unafanya nini hosi?
Yeah, sikujua.
Alikutoa tu shule?
Yeah, madaro tu alikuja tu akasema nakupeleka mahali hospitali.
Akakupeleka tu hosi? Uh-huh.
Baada ya kuniambia ni kutibiwa nini.
Na ulikuwa how old sasa?
Time nilikuwaga around 7 years hapo.
Okay.
So nikakaa hosi 4 months.
Yeah. For 4 months.
That time 4 months. Mama hajui niko wapi.
Uh-huh.
Nobody at home knows where I am.
Yeah.
So kukakaa wakakuja.
Uh-huh. Uh-huh.
They came, the whole family, from my grandfather to the youngest. So nikaulizwa na kukaa na Kikuyu.
Yeah.
"Is there someone you don't want to see in this among us, all of us?"
Yeah.
Me, I just stand the other side of the bed because I was so much hurt.
Yeah. Yeah. I can imagine. So you're traumatized at this point, sindio?
Traumatized, left in hospital.
Yeah.
All I'm seeing is people coming in and going out.
Yeah.
Nobody's concerned about me.
Na manurses, madaktari hawakujaribu ku reach your family in this time or anything like that?
So there was one nurse by the name Priska.
Uh-huh. Yeah.
He was coming to see me ananiuliza, "Is that man your dad?
Uh-huh. Uh-huh.
That man who brought you here, is that your dad?"
Uh-huh.
Nikamwambia yes. So usiku when people are asleep, mi nilikuwa naamka naenda kwa ICU naangalia vile wanafanya maoperation. So naona tu hivi, sinachungulia vile mwanga na ka screen hapo nachungulia tu.
Unaona? Yeah. Uh-huh.
So hiyo ndio ilikuwanga trend yangu
Yeah. Every day for like the 4 months.
every day the 4 months.
Yeah.
So eventually dad alikuwa as in aliulizwa cha nguvu na baba yake, "Where is our son Kevin?"
Uh-huh.
So akasema, that's where now the whole family came.
And found you at the hospital.
Yeah.
So then how did you get into drugs? You said you had started drugs at the age of 9.
So now, when I left hospital, of course, now I'm bittered.
Yes.
Inside me, there is so much, there is anger, there is rejection and all that. And that time, because dad ameniintroduce kwa pombe, saa nikazianzia mwenyewe. Like I picked up from there to find solace.
Yeah.
So that continued.
Uh-huh.
Within no time, I was doing hard drugs.
Yeah.
Hard drugs such as bangi and miraa.
Yeah. Ukiwa how old sasa? Hiyo ni saa 9.
Saa niko class 6.
Okay.
So hiyo ndio ilikuwa trend yangu. Toka hapo nikakuwa mtu mwingine. I was not the real Kevin. I became a real bad guy. Bullying people in school. No. Then I mingled with street boys. And the street boys were sponsored by a medical doctor, a Kenyan doctor who was doing medicine in France, but due to malpractice, akaripotiwa. So because he liked me, basically because I was smarter than the other street boys, he made me the leader of that group.
Yeah. Okay, so you when you say leader of your group, this is a group that would do what?
As in a group of the street boys, and all of us are doing drugs.
Okay. But wewe uko street boy sayo, so ulikuwa bado home?
Niko tu home,
Lakini hao ndo walikuwa mabeshi zako.
hao ndo walikuwa mabeste wangu.
Na kuna mtu home anajua?
Hakuna mtu home angejua.
Do you have sisters and brothers? How many?
Yeah, there's an older brother, one.
One brother.
That time ako high school.
Yeah.
So kuna distance katikati yetu.
Yeah.
So tukaendelea.
Mm.
So high school nikapelekwa chuo iko very far na kulikuwa na baridi.
Mm.
So after one year nikaletwa hapa karibu na main town sasa, CBD.
Okay.
So hapo nikasoma shule, nikaona hii the only way kukama out ni kuingia kwa ofisi ya deputy principal nichukue gate pass.
Yeah. Yeah. Okay. Ulipewa ama ulikuwa una sneak into?
Niliskive in.
Okay.
Just like I timed wakati principal yuko shule, niingie nichukue gate pass, niweke stamp juu.
Na kuna mtu alikuwa anakuona?
Ndio nilikuwa ananiona.
Okay. Uh-huh.
Of course najua nimesha master njia za kuiba, najua tuna graduate.
Yeah.
So form one nilikuwa nakaa double life.
Yeah.
Ungeniangalia normally sikuwa nakaa kama suspicious person because ever, ever smart.
Yeah. Mhm.
My performances are very, very high in class.
Mm. Mhm.
So kuni suspect ilikuwa the last thing.
Mm. Okay.
So nikaendelea hivyo, then tukaingilia ukora.
Mm.
Because ndio maintain addiction yako lazima ukuwe na do.
Mhm. Mm.
So cause mimi ndio leader wale watu, tukaanzia sasa wizi.
Yeah. Mm.
Game ya kwanza ilikuwa tunaita rugby.
Okay.
Rugby ni kuchukua vibeti za mama.
Mm.
Kazi yangu ilikuwa sana ni kuinkia hawa watu wangu, namwambia unacheki yule zamani suspect, pita na kibeti yake.
Yeah. Yeah. So ukafanya hii for how long?
So tukafanya hapo high school, tukaona haileti shangwe, then sasa tukaanza ukora.
Mm. So hii ukora yote ulifanya ni for how long?
Yes. Siwezi count, but drug kutoka time nilitumia drug mpaka niache ilikuwa around 14 years.
Okay. Na hiyo robbery yote iliingiliana na hiyo drugs na okay, so memory yako kidogo hukumbuki sana.
Robbery sasa. So by form 3 nikadiagnosed na depression because mama alikuwa amesha notice kuna vile nimechange.
Mhm. Mm.
So nikapelekwa kwa daktari, akasema niko na depression.
Mhm.
Basically kuza vile home kulikuwa kuna shida.
Mm.
So nikapatiwa antidepressants.
Okay.
But sikuambia daktari mimi hutumianga bangi.
Mm.
So nilikuwa na mix bangi na hiyo antidepressant.
Yeah.
Na of course tulikuwa naanza kutumia heroin.
Yeah.
So tunaimix bangi, unaimwagilia ka heroin juu ama ka cocaine, alafu na unairoll.
Mm. Mm.
Kwa tunaita bazooka.
Okay. Yeah.
So tukaendelea hivyo form 4 first term nikachujwa, nilikuwa nipatiwe G expulsion cause nilikuwa nimetukana mwalimu kwa class.
Yeah. Yeah.
So nikapatiwa suspension.
Yeah.
But sikuambia mam nimepewa suspension.
Yeah.
Nilienda kukaa na wale watu wangu sasa.
Yeah.
Because by form 2 niko na do, nishajikombolea karoom.
Yeah. Yeah.
So ilikuwanga sana kama na hide madhe.
Mm. So una make do kwa sababu ya hizi vitu zenye unafanya.
Yeah.
Na sasa ukilook back, kwa sababu sasa umetransform na hizo vitu uliacha huko nyuma. When you look back unasikiaje? When you look back, ukikumbuka hizo vitu zenye ulikuwa unafanya ama kwa siku hizi pia unaongeleshanga wasee, unasikiaje?
Well, mi husikia poa nikiona life ya msee imechange.
Mm.
Nimedo hii job ya kucounsel wasee for more than 8 years sasa.
Mm.
Kutoka ni quit drugs 2007 mpaka 2008 nimekuwa marehab, mara niko NGO.
Mm. Mhm. Yeah.
So mi hufanya kama part time job yangu.
Yeah.
Full time unaweza nipata kwa rehab ama unipate kwa NGO
Yeah. Yeah.
ama maybe tu very soon nitakuwa job kwa gava kama probation officer, kitu kaa hiyo.
Yeah. Yeah. Mm.
Bado I'm not tired with books.
Yes.
Mi ni chopi sana, napenda kusoma.
Yeah.
So natafuta sponsor ama mtu ako na do to sponsor me to go back and do my master's degree.
Yeah. Mhm. Ulimaliza high school?
Of course. Yeah, nilimaliza high school.
Okay. Ulipata grade gani?
C plus.
Okay. Na hizo vitu zote tu ukifanya?
Hizo vitu zote.
Ukihata chuo, ukienda kufanya hizi ukora na bado ukapata C+ yako.
Kahata chuo, hizo vitu zote.
Okay, sawa.
Na nikapelekwa Uganda for A levels.
Yeah. Yeah.
But sasa A levels nilienda, mimi nilikuwa nataka kufanya chemistry na biology.
Mhm. Yeah. Okay.
But alikuwa anataka kunipatia history, economics, literature na Kiswahili.
Yes. Mhm.
So nikapanda, nikamaliza nini, nika back to Kenya, nikaanzia diploma ya social work, nika graduate.
Mhm. Mm. Yeah.
Nimekuwa nikifanya nao kwa rehab.
Yeah.
Then of course to training twingine forensic science hivi nimetrain ka certificate.
Oh, okay.
Cause vile niliachana na crime, of course kuna vile nilikuwa na reach out hawa watu fanyanga maukora ukora.
Mhm. Mm. Mm. 'Cause kuna hizo marende sasa unazijua jua.
Oh, yeah.
Unajaribu kuambia waache.
Yeah, so nimekutana na watu wametoka Gaza.
Mhm.
Nimeongea na watu kama watatu wametoka Gaza.
Yeah.
Moja alikuwa introduced na mimi na ex member mmoja wa Gaza.
Yeah.
So tukaongea, akaniambia mimi nataka kukaa honest life.
Yeah. Mm.
Akaniambia, nikamwambia anzia tu from a simple background.
Okay.
Hata kama ni kuuza tu mayai, at least afanye hivyo.
Yeah. Kuna kitu yenye interesting uli mention right before tuanze show. Ulikuwa unasema mavijana wanaachwa tu, yani they learn about life. They just go out there and they exist. Hakuna mtu alikuwa anakuongelesha, hakuna mtu alikuwa anakuguide, hakuna mtu alikuwa anafikiria, manze Kevo labda anapitia kitu.
Okay, unajua mam ni mtu wa kanisa.
Mm. Mhm.
Alinipeleka church tukiwa watoto wadogo.
Okay.
Mimi mshukuru cause ya hiyo.
Yeah.
But sasa unajua hawa watu wa church hawezi ati tukae nao chini hivi tuongee like 4 hours nimwambie shida yangu ni yeye ataanza kuona tu tuombe.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah.
The only thing they know how to do more is to pray.
Yeah.
But there is one particular man of God anaitangwa Rev Kamau wa church yetu Destiny.
Uh-huh. Yeah.
At least ali take time kunisikiliza.
Okay.
So there are some who try to reach out to me, but because of course najua saa they know me with a bad character of being a bully and a violent guy.
Yeah. Yeah.
So walikuwa wananiogopa. Na tena mi nilikuwa nakaa peke yangu, nizoea kukaa peke yangu nikiwa withdrawn, as in alone only.
Mm. Mhm. Yeah. Yeah.
Yeah, huo ndo kulikuwa sasa.
Okay. And now you've transformed, and now you're also helping out others to get out of addiction and get out of being armed robbers like you were years back. So if people would want to reach out to you, they come to which rehab you said?
At the moment I'm working privately,
Okay, sawa.
which means I'm working alone. I'm working on starting my own rehab.
Sawa. Okay.
That's why I'm insisting I'm looking for a donor.
All right.
So if you're out there and you have a good financial muscle, maybe you can always get in touch with me through my public phone number.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Maybe if you are noting down somewhere, you can write 0727 367 411.
All right. Thank you so much, Kevin. We wish you all the very best and well done for transforming your life and getting back on track.
Thank you.